Hapa jamani.
Karibu mama.
Asante.
Karibu.
Asante jamani.
Karibu.
Asante. Mnaandaa mboga?
Eh, tunaandaa mboga.
Kweli. Jamani. Yaani mimi nilikuwa nimeenda shambani. Nikawa nalima nalima. Baada ya mtoto kanitokea. Akawa anasema, kwa nini unalima hapa? Unajua hapa alilala bibi yangu. Na wewe unakuja kulima. Nikamwambia hili ni shamba langu. Mtoto akaniambia toka haraka kabla bado sijakuzuru.
Mr. Hamisi. Sasa ana tikusanya lulu. Bana kijiji pyabose baba tulibabona bizaga, bahudhuriaga. Kwa hiyo tulifungula kuyombela matatizo ga mtaa gwise uyu go Msumbiji. Kama mnavyoona na wewe mwenyewe, wote tunasikia na wengine tunajionea.
Niko nakataa, mtoto akaniambia bado sijakuzuru, ondoka haraka. Nikirudia kukwambia ujue nimefikia hatua mbaya.
Sasa rafiki yangu naamuaje?
Si nikaondoka. Jamani, ndo nimekuja kuomba ushauri kwenu hapa, mnanishaurije jamani?
Swala zito kweli rafiki yangu.
Mtaa wetu umeshaharibika.
Sawa sawa.
Nilikuwa hapo tu. Mwenye ushauri, mwenye swali anauliza.
Sawa. Na mnamkaribisha nani? Unaitwa nani kweli ya mzee wetu?
Wewe rafiki yangu, hebu twende sasa nyumbani.
Wewe rudi nyumbani.
Adela wa mayo.
Adela mayo. Marahaba ujambo?
Be?
Ndio. Mnawajua?
Eh, nawafahamu hao. Mayo gine wa mayo.
Eh, hebu kaeni kwanza.
Mnaenda wapi? Yaani wewe tulitaka
Na mnakotoka?
Eh, yaani tengi lako shida wewe.
Mnajua hii njia imeharibika sana.
Ya wapi?
Hii njia hii mnakoelekea.
Imeharibika kwa nini?
Nentewa nalo giki. Tukona shehe.
Sawa gete.
Niyo wiza atambirije. Niyo utambirija kutugunana pya mambo anaya.
Sawa sawa. Niwe ntala butile.
Unamwona huyu dada?
Alikuwa shambani.
Alikuwa shambani.
Alafu?
Si alikuwa analima, kuna mtoto kamtokezea tu.
Mtoto?
Eh. Anamwambia hivi aondoke shambani.
Ye wapi gete itakiwa kusama gete.
Yaani tena niwaambie ni mtoto wa ajabu huyo, mkimuona hata nyie hawafikii umri. Mtoto mdogo kumwangalia, lakini kwa maneno yake aliyoniambia Acha tu.
Ana maajabu.
Yaani hapa amenipanda kichwani huyo mtoto, acha.
Ni mauli seleli. Mnalionaje?
Shelele mhayo lyanilo. Lino lyanikolile sana ha ng'holo hanaha. Maana tutulonja gete untawe uyo, nduhu imani.
Sawa kabisa.
Uyo ng'hana ituko yajifungilaga na Magufuli.
Sawa kabisa.
Yaani gete kushika hanhu.
Yaani sisi tunamshauri hivi. Aende kwa mganga. Kuna mganga huko.
Wapi? Huko Ikoboko.
Wapi?
Makoboko huko.
Makoboko? Eh, yaani itakiwa gete, yaani ha, ini ya pele gete haje.
Sawa.
Wewe, si ndio wamsindikize?
Eh. Sasa ikutana yule mtoto.
Tukusindikize, tupeleke kwa mganga. Haya, twendeni jamani.
Hapa na mboga zetu.
Haya, twendeni.
Tufungira mkaya.
Sawa sawa.
Mana wana kagwigwa kafumu. Kafumu, kafumu ile ntake. Bakamna henako henako.
Sasa tukifanikisha kwenda kwa shehe na yule mganga, tutamjua tu mganga ni nani na anakaa wapi na wale wajamaa wanakaa wapi.
Zangu.
Sawa. Ila mwe na taarifa hizo ndugu zangu.
Hata mkifika nyumbani wazazi wenu mwambie hivyo.
Sawa. Poleni sasa na safari.
Haya, asante.
Wasalimieni.
Wasalimieni. Jamani, nyie mmekuwa wenyeji eti? Mbona mimi bado sitawajua huko kabisa.
Mtawajua tu. Kwa Mungu halipo la kushindikana.
Sawa kabisa.
Sura yenyewe sasa hivi nikikutana naye namjua. Lakini
sehemu kilolo kwa kuigashaga.
Hatujui sasa.
Hatutambui.
Anaho yawezekana mganga Muha. Yawezekana akutumaga majeshi ng'wenuyo.
Kumbe kuna mganga.
Hodi hapa.
Mganga.
Mwadela wao. Mwadela. Mwadela. Tuna shida na mganga, vipi yupo?
Mganga Muha.
Kuna mganga Muha gwigashaga nimba ni sehemu ja hali tukwigwaga twagumanaga utumatuma. Lushiku lumo nali ng'wa kamanda ntale kwenuko nabasanga bakwilomelaga. Baliwila gete, yani haha lili kwifumu iha. Sasa ilifumu kuti lenilo no ing'we lulu ng'wibuja lulu mulimana lina ratiba ki? Yawezekana hamo likucholaga nulu bachuni ba ngozi.
Niambie, niambie, kuna watu wanatafuta. Alitsuka mapulula. Alitsuka mapulula. Niambie, kazi niliyokuachia umeifanya? Ndio. Tumepata, karibuni wageni.
Asante. Tuma nulu figo. Sasa katika ya heno badugu bane tuligisija gete tulieleweshe ni giki ni tulielelwe ni lili kinehe. Nulu mulija lulu kuli shehe uko ng'wahayaga, ila tulija dili tulikamilisije kwanza ise.
Sawa.
Kote humo nalubonelaga.
Kwa hiyo yule mganga Muha anaonekana mgeni kwenye kijiji chetu hichi.
Ati o mjiji jeji.
Tuka mapulula. Mumefika kwa mganga Muha.
Asante.
Karibu, karibu, karibu. Karibuni sana.
Asante mganga.
Kwa mganga Muha. Shida gani?
Mganga.
Na niambie.
Mimi hapa nilipo nilikuwa nimeenda shambani kulima.
Sawa.
Baadaye nilipofika shambani nikaanza kulima.
Ndio.
Baadaye mtoto kanitokezea.
Ndio.
Mtoto huyu akawa wa ajabu sana.
Ale kijiji jirani.
Kijiji jirani.
Ehe.
Sawa kabisa. Kwa hiyo sasa
nene nakuunga nkono gokufuatilia sana kumana mfumu ng'wenuyo uko wingilile. Na utaratibu bokwe, yaya ise baba yabipile, machuni ga ngozi gakwilile no.
Sawa. Sasa naona namba ninayo ya shehe.
Mpigie sasa.
Ntulilagi lulu.
Nimpigie.
Nimeshaona tatizo lako. Wewe unaitwa Mama Stefano.
Ndiyo kabisa.
Sio wewe Mama Stefano?
Ni mimi.
Ni wewe?
Ndiyo.
Mama Stefano, na matatizo makubwa. Naomba hela ya ndagu kwanza, ndo tuendelee. Weka hapa.
Mpigie tu. Mpigie.
Ntulilagi o shehe, ntulilagi.
Eh, Shehe, salamu alaikum shehe.